Zao. Na jambo hilo pia tukafurahi kwamba wali take action, yani walilitekeleza jambo hilo, lakini bado kuna uhitaji mkubwa sana. Afisa mwingine wa polisi amewaua watoto watatu, wawili wakiwa ni wake, mmoja wa shemeji yake na mwisho kujiua yeye mwenyewe baada ya mzozo wa kinyumbani kati yake na mkewe. Balaa duniani.
Balaa kubwa sana. Where were the people? Where was the community in general? Hata tusiangalie mbali. Unajua wale watu ambao kama jana tulipoona wakizungumza baada ya kile kisa, ambao wakizungumza na wakisema ya kuwa wamekuwa na mzozo hapa na pale.
Ndio.
Je, mlifanya nini kujaribu kutatua ile mzozo?
Aha.
Unajua za kinyumbani.
By the way, it's a very crucial question kwa sababu ilifikia wakati mke akachukua watoto akawapeleka nyumbani kwao, yani kwa wazazi wake, na yeye akaenda kwingine. Kwa hivyo hatua hii ilikuwa ndefu sana na ilikuwa kubwa kiasi ya kwamba kulikuwa kuna uwezekano wa jamii pale kuingilia, kuzungumza na kutafuta suluhu, lakini ikafikia hapa ilipofikia.
Kabisa. At the end of the day mi pia nitaweza kublame society in general kwa sababu hawajatilia makini mtoto wa kiume au wanaume.
Aha. Ndiyo.
Yani they've been forgotten in general.
Aha.
Kwa sababu utaona sana sana tunazungumzia swala la mtoto wa kike, mtoto wa kike wakati ambapo ako na shida bla bla bla.
Aha.
But mwanaume tangu kukua kwake, yeye anafunzwa kuwa jasiri, yeye anafunzwa asikuwe analalamika ama kuzungumza.
Ndiyo. Aha.
Kwa hivyo most of the time they will bottle up.
Aha. Ndiyo.
Wataweka ndani yale zile shida zote ambazo wako nazo bila kujua ni nani nitazungumza na yeye, kwa sababu kila wakati ambapo kuna mtoto wa kiume anajaribu kuzungumza, inaonekana anaulizwa, "Why you so weak?
Ndiyo. Aha.
Eh?
Aha.
Why you so weak? You are a man, man up."
We ni mwanamume.
Kuna matamshi ambayo anaambiwa yule mtoto wa kiume, "You are a man, man up."
Ndiyo.
Hapana, they also have emotional needs. Unajua pia wao wanafaa kusikizwa, unajua. That's the reason why utapata mtu ameweka zile hisia zake zote, zile chuki, zile maudhi yote anaiweka tu kwa undani, hajui jinsi ambavyo anaweza kuisambaza kwa mtu mwingine ili pia yeye aweze kupata ile afueni.
Ndiyo. Afueni.
Unaona?
Aha.
Sasa ndo shida kubwa sana ambapo jamii kwa ujumla inafaa kuipatia kipaumbele na kuangalia maswala ya huyu mtoto wa kiume. Je, ni nani ambaye ataweza kumuokoa?
Ndiyo.
Who will be able to speak up for the boy child?
Ni muhimu sana swala hili, manake sasa hivi visa vilikuwa vimepungua kusema ule ukweli tu, hasa katika idara hii ya polisi, kwa sababu ndio vilikuwa vimekithiri, wana uwezo wa zile silaha na nini, lakini sasa kisa kama cha huyu bingwa ambapo ni constable, police constable ambaye ni David Okebe, aliwapatia sumu kwanza wale vijana, alafu na yeye ndo akajitoesha uhai wake. Lakini tukisalia kwenye hii jamii kama ambavyo umeigusia, tusalie hapo hapo kwenye jamii. Uasin Gishu, kaunti ya Uasin Gishu, katika kijiji cha Kamagut, hapo jana wakaazi waliamshwa na butwa au walipigwa na butwa baada ya kukuta familia moja imemfufua baba yao aliyezikwa mwaka 2010. Wakisema kwamba ndiye mtu pekee ambaye amekuwa akiwapigania, akiwatetea familia yake kuhusiana na mzozo wa ardhi. Kuna ardhi ambayo wanatakiwa watoke hivi sasa, na mwekezaji mmoja ama mfanyi bwenyenye mmoja wa maeneo yale anasema shamba ile ni yake ama ardhi ile ni yake. Wamekosa mtetezi, imewalazimu warudi wamfukue baba yao waliyemzika mwaka 2010, wakisema kwamba tumeenda kila mahali, polisi tumepeleka ripoti, hakuna chochote kinachofanyika. Tumelazimika sasa kumfufua kwa sababu ndio matumaini yetu. Ametutetea katika uhai wake, tunatazamia pia hivi akiwa maiti atutetee.
Subhanallah, jambo la kusikitisha sana.
Jamii.
Jambo la kusikitisha sana.
Jamii bado.
Swala la watu kuungana, kusimamiana katika masuala tofauti tofauti, ambapo yani unaona wakati ambapo wanazungumzia tabia nchi,
Ndio.
yani mambo yanabadilika hata kiwedha, si kiwedha peke yake, pia kibinadamu watu wamebadilika, jinsi ambavyo watu pale karne walikuwa wanaishi na jinsi ambavyo watu wanahusiana kwa sasa tofauti sana.
Aha. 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 Sana. Ndio.
And it's very very evident.
Kubwa sana.
That's the worst part, because someone will notice the way people used to live as a community back in the day and the way saa hizi kila mtu yani umekuwa ni kama mti.
Uko peke yako, yani hauna mtu yoyote ambaye unaweza kukaa na yeye, kuzungumza na yeye, kushauriana na yeye.
Ndio.
Bila shaka ni jambo la kusikitisha sana. Tuzidi kuomba tu Mwenyezi Mungu ya kuwa mambo yataweza kubadilika.
Maana tunakoelekea siko, kwa sababu hapa wangelikuwa hata wale majirani jamii wangekuwa wametia tu sauti yao pale kwamba hapana, tumekuwa na hawa sisi kuanzia kwa sababu yule mwenye kuwatoa anasema alirithi kutoka kwa nyanya yake, na hawa wako hapo mpaka wamemzika baba yao miaka yote hiyo.
Siku nzuri. Na tunajua hii shamba ni yao.
Kwa hiyo unaona sasa ile conflict of interest, yule nyanya hawa anasema ni baba, lakini kuacha familia ihuzunike mpaka kiasi ya kwenda kumfufua baba yao maiti.
Might.
Jamii kidogo hapa kuna huo muozo ambao tumeutaja hapo ya kwamba sasa wenyewe Waswahili wanakuambia imekuwa ya rabbi rabbi nafsi, kila mmoja nafsi yake. Kama mti manake hata upepo ukawa wa kimbunga namna gani, ile miti haishikani. Kila mti unakuwa pale pale.
Peke yake.
So uking'olewa unang'olewa wewe, Allah twende kazi. Na ule atakayebaki, atakaye survive ndio anabaki hivyo hivyo akiwa mpweke pale. Kwa hivyo jamii, kuna haja kubwa sana jamii tuweze kubadilisha miondoko ya maisha yetu ili turudi kama walivyoishi wazee wetu waliotangulia kwa kupendana, kusaidiana, kujuliana. Siku hizi watu hata hali hawajuliani, unakuta watu ndugu kabisa, lakini alafu kuna ndugu wengine ukitaka kuwajulia hali wewe ukiwapigia tu anakuambia afadhali umepiga bwana, hata hivi ndikuwa naelekea hospitali. Mwingine anakuambia afadhali umepiga, hata kula sijala. Sasa mpaka unashangaa, nataka kuwajulia hali ndugu zangu, lakini ni matatizo ya problem yani. Alafu sasa ukiangalia pengine na wewe you are not in a position kuwasaidia. Kwa hivyo ndugu na sisi pia tuwe
Ama hata zile unapiga simu, yani mtu anaona simu yako anasema what again? What does this person, Aboud anataka nini tena?
nini tena walai tena
Ni nini? Na yani ilikuwa salamu tu.
so lazima turudishe yale mambo, yale maisha yalivyokuwa, na ni very simple kwa sababu hata hii dunia ambayo umesema hii masala ya tabia nchi, utakuta kwamba ni hao wenye nchi wenyewe, yani wanadamu ndio wenye wanaobadilika. Unaona dunia inakuwa vile vile. Kila siku watu tukisema kwamba hata Nabii Allah Adam leo akafufuliwa leo, aulizwe tu na Mwenyezi Mungu, haya hii ndiyo ile, Nabii Allah Adam atasema ndiyo ile ile dunia aliyoletwa. Hata kuwa kuna majumba na mabadiliko yote, lakini dunia itakuwa ni ile ile. So watu ndio wamebadilika, sisi ndio tumebadilika. Haya, hapo jana kulikuwa na songo mbingo, rapsha pata nishike katika kanisa la halafu haya makanisa nayo
Mahali Kasarani.
laitwa.